So bibi ya Valentina anaamua kuhamia kwa apartment yake mpya na kuanza life lake alone baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake mwamba kuitwa Oscar. Hivyo akawa ameamua kujitafuta mwenyewe huku support kubwa akipata kutoka kwa BFF wake wa kuitwa Carmen. Huyu Valentina alikuwa anapigania sana ndoto zake za kuja kuwa mwimbaji na mpiga piano mashuhuri nchini Hispania, na alikuwa anajiandaa kwa ajili ya audition kubwa ambayo alikuwa anakaribia kufanyika nchini humo. Hivyo alikuwa anahitaji sehemu kwa ajili ya kupata utulivu wa kujifanyia mazoezi mdogo mdogo, na ujio wa kuja kwenye apartment hii akadhani ingekuwa baraka ya utulivu. Sasa too bad ni kwamba upande wa pili wa apartment hii kuna huyu jamaa kuitwa David ambaye yeye alikuwa ni developer na kwa miaka zaidi ya mitatu alikuwa amejifungia ndani akidesign game lake jipya ambalo alikuwa anakwenda kama The Artmax. Sasa yeye muda wote geto lake ni mikelele tu ya mashine ambazo alikuwa anatumia kwenye kudesign hizi game. Na mbaya zaidi chumba chake na chumba cha bibie huyu kilikuwa kimetenganishwa na ukuta mdogo tu mwepesi. So kelele zilikuwa zinaingiliana. Sasa picha likaanza, bibie leo amerudi kwake apumzike, anasikia mikelele mtindo mmoja. Ikabidi asogee ajue ni nani, kumbe no time ambayo ndugu yetu kuzungusha mitambo yake kama mashine za kutengenezea juisi ya miwa Ilala mtaa wa Arusha. Bibie akaona usinichezee, akaamua kugonga ukuta kuuliza we ni nani ambaye unanyima usingizi usiku huu? Mwamba akasema mimi naitwa Dev, jirani yako hapa, vipi unautaka? Bibie akasema ningeutaka nisingekuwa hapa, nachotaka uniachie hizo kelele kabla sijakufuata. Sasa mwamba akaona huyu bibie anajifanya na ujeuri fulani hivyo gigimare, akamwambia mimi ndio umenikuta hapa, kama uziwezi hizi kelele kahamia ushuani. Bibie naye akamwambia mimi siwezi kuhama, maana kodi hujanilipia wewe wala mubaba, so sitoki hapa, kama vipi kiumane tu. So ndo hivyo akawa wamekaziana na kila mtu akaamua afanye vile ambavyo anataka. Kumbuka huyu bibie naye alikuwa na piano lake ambayo inabidi afanye mazoezi usiku kucha, na upande wa pili pia mwamba naye pia alikuwa na game lake ambalo pia na mwenyewe alikuwa anataka apige mikelele usiku kucha ili aweze kudesign game lake ambalo alikuwa anakuja hivi karibuni. So kaka kimeumana. Kesho yake Valentina ikabidi aende kumwambia yule BFF wake kuwa kwenye ile apartment yake mpya kuna msala yule jamaa ambaye anampigia kelele usiku mzima kiasi kwamba anashindwa kufocus na kupractice kwenye ile piano yake. BFF wake bwana akamwambia fanya yote lakini usikubali kushindwa na huyo mwamba, ni udhaifu. Sasa kama nakupigia kelele hakikisha kwamba unampigia kelele zaidi. Valentina akaona la, limeisha hilo BFF. Sasa bibi akarudi nyumbani hii leo na hichi kidubwana bwana ambacho kilikuwa kinapiga kelele kichizi, na kwa makusudi akawa amekiseti na kuweka jirani kabisa na ukuta ili mwamba asikie kwa ukaribu zile kelele. Sasa hii ikawa inamtesa kidogo huyu mwamba, licha kwamba yeye pia alikuwa na kelele, lakini kelele za ikidude zikawa zinamfanya ashindwe kufocus na jambo lake la kutengeneza game. Sasa afanye nini? Ikabidi arushe taulo tu kusema bana, basi aishi, tukae tuzungumze na tupange tuone tunafanyaje na kila mmoja aweze kufanya shughuli zake kwa kujiachia. So ndo hivyo ikabidi wakubaliane kwamba mwamba atakuwa na deal na mambo yake haya usiku kucha, alafu asubuhi inakuwa ni zamu ya bibie kuweza kupiga piano yake, yani wasipigane kelele kwenye muda ambao kila mmoja inabidi afanye kitu chake. So ikawa deal. Basi bana, mambo ndo hivyo akawa anaenda na jamaa akawa anafanya shughuli zake usiku, bibie naye akawa anafanya shughuli zake asubuhi. Sasa hizi ratiba hizi zikafanya wawili hawa waanze kuzoeana, and sometimes pia wakawa wanapiga story na kujuana zaidi, kitu ambacho kilipelekea wawili hawa kujikuta wameanza kufall penzini. And mind you, hawa wawili hawajawahi kuonana hata mara moja. Dev yeye hana mahusiano kabisa, na zaidi ya miaka mitatu amekuwa anajifungia ndani, hajawahi kutoka nje hata mara moja, na sio mtu wa kujichanganya na kuzoeana na mtu kirahisi. Lakini raundi hii beki zikaanza kuacha kukaba kabisa kwa huyu bibie. Wakati upande wa bibie pia naye ni juzi tu alikuwa na mpenzi wake ila wakawa wameachana na kaamua kuhamia hapa kuanza maisha yake upya, lakini toka amehamia hapa mdogo mdogo hiki chuma kawa kimeanza kumvutia, ni kumvutavuta penzini. Patamu hapo. Sasa kila mmoja akaanza kumweleza mwenzake vile ambavyo anaonekana, ni vile ambavyo alivyo, just in case kama kukutana utegemee kuwa mimi niko hivi. Bibi akamweleza jinsi alivyo na jamaa pia ikabidi amweleze bibie jinsi ambavyo yeye alivyo. Sasa hii leo Valentina akiwa kwenye shughuli zake katika moja ya migahawa ambao walikuwa wanapiga dewaka, kuna mwamba akawa ameingia na bibi alivyomtazama ikamwingia ikamjia hadi wimbo kumbini utakaoingilia na MC awe Garabii au Dr. Cheni mara mia mara bia atakavonyewa siku hiyo ya ndoa, na pia ndani ya shera makeup by Vicky, na ndani pia via vya uzazi vitakavyombebea na kumzalia mtoto malkia maidia sikia, ikawa noma. Lakini wait, hali huwa ni mawazo tu. Bibi alipomuona huyu jamaa kwa muonekano wake akamfananisha na ule mwanaume ambaye mara zote amekuwa anaongea naye usiku kwa ukuta bila kuwa amemuona. Ila kwa jinsi ambavyo jamaa alimueleza jinsi ambavyo anaonekana, alipomuona huyu jamaa akaona ndo huyu huyu jamaa ambaye usiku mzima waga anaongea naye kule nyumbani kupitia ukuta. Basi ndo hivyo, bibi akaanza kumchekechekea jamaa, kashangaa mbona ananichekechekea? Kisha baadaye bibi akawa amemgea ujumbe kuwa anamwalika Dina nyumbani kwake usiku. Kumbuka Valentina naamini huyu jamaa ni yule mwamba jirani yake kwa muonekano ambao amemuona nao. Upande wa pili yule jirani yake pia OG sasa akametoka nje kwa mara ya kwanza ili kwenda kumpelekea rafiki yake wallet ambao alikuwa ameisahau sehemu, na wakiwa njiani wote wawili wakawa wamepishana sehemu bila kujijua kwamba huyu ndo yule na yule ndo huyu, kwa kuwa mara zote kumekuwa naongea tu kwa ukuta. Basi ndo hivyo wakawa Baada jioni yake bibi akamsikia hodi hodi nyumbani, kufungua ni ule mwamba feki ambaye yeye anadhani kwamba ndo OG na amekuja kwa ajili ya dina sasa ile usiku, na ikawa imebaki tu kwamba utakula ndo ule au ule ndo utakula, kisha baada ya kula ile ule. Unajua tena ukishakula bidi ule, kwa sababu huwezi kula na ujala. Sasa kwenye story story bibie ndo akashangaa baadhi ya vitu ambavyo walishaongeaga na huyu jamaa. Jamaa leo hapa ana vijibu tofauti, ila kama amekaza moyo kwa kujisemea labda anamuigizia tu, lakini akashangaa kusikia pia upande wa pili kwenye chumba ambacho jamaa yule ndo huwa anaishi kuna mtu kama vile anaingia. Ikabidi amuulize huyu jamaa kwamba anaingia kule ni nani au kuna mtu umemruhusu aingie. Sasa akashangaa kuona huyu jamaa anashangaa, kwangu ameingia nani? Mbona mimi siishi mtaa huu? Ndo bibi akaona oh, nimeshachanganya mafaili hapa, ikabidi amtimue fasta fasta arudi kwa mayo wake, na moyoni ikabidi ajiongozee swala ya toba kwa kukaribia kumchiti baba wa watu. Basi bana, mapenzi yao yakawa yameendelea kunoga kweli kweli licha wawili hawa kutokuwa wamewahi kuonana, lakini ndo hivyo, hakuna namna. Zuchu huyu angeacha kumwimbia tenzi za rohoni bwana Nasibu kutoka kwenye Zaburi ya Mapenzi. Basi siku zikawa zimeenda kusogea na bibi akawa anakaribia kuelekea kwenye mashindano ya piano yale ambayo alikuwa anajaribu kufanya mazoezi ili aweze kutimiza ndoto zake na kwenda kushiriki. Na mara zote pia mama ndo alikuwa anampatia moyo na support kupitia ukuta tu, jinsi ambavyo alikuwa anamsikiliza akiimba na kupiga piano. Basi siku pia ikawa imefika yale mashindano makubwa yale, na bibie ndo hivyo akawa ameenda kushiriki. Licha pia usiku akawa ameamka vibaya na akawa ameperform vizuri, jamaa pia Dave naye pia akabidi atoke kwenda kumsupport huyu bibie, na akaenda paka backstage kumpatia moyo kwa bana, hebu imba unavyoimbaga, piga piano unavyopigaga moyo wangu. Hichi kitu pia kimemvutia sana bibie na kama amempatia moyo, akaimba vizuri sana kiasi kwamba akawa amechaguliwa kwenda kurekodi kwa mara ya kwanza, kitu ambacho pia kilifanya amshukuru sana Dave, mwanaume ambaye mara zote amekuwa akiwasiliana naye tu kupitia ukuta bila kuonana, lakini amesimama mara zote upande wake. Hivyo leo kwa mara ya kwanza wawili hawa wakawa wametaka kuonana live, kwamba wewe ukoje na mimi nikoje, na leo ili kiweze kunuka pale Chamazi. Sasa kwa kuwa kikwazo kwao ulikuwa ni ukuta bana, ikabidi waanze kuubomoa, yani hii waweze kuonana mara ya kwanza. Pia ukuta huu ukawa umeondoka na wawili hawa pia wakawa wameweza kuonana na love pia likawa limeanzia hapo bana. Ni bonge moja ya movie ya mapenzi ambayo huwezi kuipiga kelele, inabidi usimulie taratibu kama hivi ili watu pia waweze kuelewa. Na ni movie pia kutoka nchini Hispania inaitwa Love Divided. Mimi naitwa Rahul Khan bana, shukran sana and see you next time.